Zangu, paja la mama linakubalika kuwa ni sehemu bora kabisa ya malezi. Mama waliojaza nyoyoni mwao mapenzi ya dini, haikosi kuwa watawalea watoto ambao watakuwa na tabia kama hiyo. Ole wetu watoto wetu wanaolelewa katika mazingira ambayo yanawatupilia mbali kutokuwa kwenye Uislamu au kwa uchache yanaowafanya wao kutojali wajibu ambao unawalazimika ndani yake. Matokeo yako wazi. Ndugu zangu, tasbihi ya Fatima radhiallahu anha. Mara moja Sayyidina Ali radhiallahu anhu alimwambia mmoja kati ya wanafunzi wake, je, nikueleze kisa cha Fatima radhiallahu anha, binti mpenzi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yule mwanafunzi alipokubali alisema, Sayyidina Ali radhiallahu anhu alisema akimwelezea kipenzi chake, mke wake na kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema Fatima radhiallahu anha alikuwa akisaga nafaka mwenyewe, ambako kulisababisha kuota suguru mikononi mwake. Alikuwa akibeba maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani katika mkoba wa ngozi ambao uliacha alama kifuani mwake. Alikuwa akisafisha nyumba yeye mwenyewe ambako kulimchafulia nguo zake. Mara moja mateka wa kivita waliletwa Madina. Nikamwambia, nenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ukamwombe mtumishi atakayekusaidia kwenye kazi ya nyumbani. Alikwenda kwake, lakini akakuta watu wengi, na kwa kuwa alikuwa ni mwenye haya sana, hakuweza kuwa na ujasiri wa kutosha kuweza kumwomba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kuwepo watu wengi. Siku ya pili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani kwetu. Sayyidina Ali anasema alikuja nyumbani kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya pili na kusema, Fatima, jambo gani lilokuleta kwangu jana? Aliona haya na akanyamaza. Nikasema, ewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fatima amefanya suguru katika mikono yake na kifuani kutokamana na kusaga na kuchota maji. La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala maabudun ghairuk, raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula. Subhanallahi adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Sayyidina Ali anamwambia Rasulullah, Fatima ameota suguru kutokamana na kusaga na kuchota maji, anamweleza Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na daima hushughulika na kusafisha nyumba na kazi nyingine za nyumbani ambazo husababisha nguo zake kuchafuka. Nimemjulisha kuhusu mateka na kumshauri aje kwako ya Rasulullah, kuwa kuna wafanyakazi wamekuja ili aombe mtumwa. Subhanallah. Imesimuliwa pia kwamba Fatima radhiallahu anha aliomba. Subhanallah, mwanamke kama huyu anajituma mwenyewe kwa nafsi yake. Kwa hiyo alisema, mimi na Ali tuna kitanda kimoja tu, nacho ni pia ni ngozi ya mbuzi, tunaitumia mchana kutilia chakula cha ngamia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, hii Fatima, kuwa mwenye subra. Nabii Musa alaihi salam na mkewe walikuwa na kitanda kimoja tu ambacho kilikuwa ni joho la Musa alaihi salam. Mche Allah, jenga takwa, tekeleza wajibu wako kwa Allah, nafanya kazi zako za nyumbani. Unapotaka kulala, soma subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Utalikuta hili lenye faida zaidi kwako kuliko mtumishi. Angalia, Mtume hajamjibu kuwa nitakuletea mtumishi. Na kusikitika kuwa na kitanda kimoja, akaambiwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yeye ndo joho lake ilikuwa kitanda chake. Haya inaonyesha kuwa watu walikuwa wanaishi si maisha ya anasa, Si maisha ya kuzunguka na kujionyesha mbele za watu. Akaambiwa, nitakufundisha neno, unapotaka kulala soma subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Utalikuta hili ni lenye faida zaidi kwako kuliko mtumishi. Fatima radhiallahu anha akasema, ninaridhika na lile ambalo Allah na mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam wataridhia. Angalia, haya ndio maisha ya mabinti au binti mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika familia za kitajiri za zama zetu, wanawake wanafikiri kuwa inashusha hadhi yao kufanya kazi za nyumbani. Wanahitajia mtumishi kwenye kila jambo, hata katika sehemu zao za kuogea ni tofauti kubwa. Katika hadithi hii, dhikri iliyoelezwa ni kwa ajili ya kusomwa kabla ya kulala. Katika hadithi nyingine, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesimulia kuwa alimshauri Fatima radhiallahu anha kusoma baada ya kila swala subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha amalize la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo ndio habari ya Sayyidatuna Fatima. Ndugu zangu ahibati fillah, wasikilizaji wetu, leo sisi kila kitu unamfundisha dada, anti, kila kitu anti, hata nguo zako au nguo za mumeo unamwachia anti asafishe. Hata chakula cha mumeo unamwachia anti akupikie. Niambie, wakati gani wewe utakuwa na uwezo wa kumshughulikia mume wako? Kutakuwa kuna faida gani sasa ya ndoa kama kila kitu utataka dada wa kazi akusaidie? Kutumia kwa Mama Aisha radhiallahu anha katika njia ya Allah. Hawa ndio wanawake tunatakiwa tujifunze. Mama Aisha radhiallahu anha alipokea zawadi ya begi lililokuwa na dirham 100,000. Alianza kuzigawa pesa hizo kwa maskini hadi ilipofika jioni. Hakubakiwa na dirham hata moja. Alikuwa amefunga siku hiyo, na mtumishi wake akamletea mkate na mafuta kidogo ya zaituni kwa ajili ya futari, na akasema, ninatamani tungelibakisha dirham moja kwa ajili yetu na tukapata nyama kwa ajili ya futari. Aisha akasema, usiwe na huzuni sasa, anamwambia mtumishi wake, kama ungeliniambia wakati ule pengine zingebakia dirham moja ningekubakishia. Zawadi za aina hii zilikuwa mara nyingi zinapokewa na Mama Aisha radhiallahu anha kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Abdullah bin Zubair radhiallahu anhu na wengineo, kwani huo ulikuwa ni wakati wa faraja na neema, kwa kuwa nchi zilikuwa tayari zishakuwa zinafunguliwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Sayyidatuna Aisha alipata, lakini akatoa chote ili kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya watu. Na sisi tunatakiwa tuwe na tabia na utamaduni wa kujitolea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, amegawa dirham 100,000 kwa maskini, lakini hakukumbuka kupata nyama kidogo kwa ajili ya futari yake mwenyewe. Katika ulimwengu wetu wa leo, hadithi kama hizi zinaonekana kuwa haziwezekani, lakini kwa watu ambao wamezifahamu fikra za maswahaba, mamia ya matokeo kama haya ya kusadikika, basi kuna hadithi nyingi kama hizi zinazosimulia kuhusu Mama Aisha radhiallahu anha. Mara moja alikuwa amefunga na alikuwa hana chochote kwa ajili ya futari yake isipokuwa kipande kimoja cha mkate. Maskini mmoja alikuja kumwomba chakula, akamtaka mtumishi wake kumpa kile kipande cha mkate. Mtumishi akasema, kama nitampa kipande cha mkate, hakutakuwa na kitu kilichobaki kwa ajili ya futari yako. Akasema, usijali, mpe hicho kipande cha mkate. Mara moja aliua nyoka, akaona ndotoni, anaambiwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, angalia, katoa kipande cha mkate.
Ambacho yeye ndo anategemea kufuturia. Natamani kuendelea kusema lakini inanisikitisha. La ilaha illallah. Hawa watu walivyokuwa na muhanga na juhudi. Basi mara moja aliua nyoka Sayyidatuna Aisha, akaona ndotoni, katika ndoto yake, Aisha umeua Muislamu. Anaambiwa Aisha umeua Muislamu. Akajibu, vipi Muislamu anaweza kuja kwenye nyumba ya mjane wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kule ndotoni akajibiwa, lakini amekuja katika purda, amejigeuza. Yule alikuwa si nyoka, yule alikuwa jini, amekuja kukutembelea. Akaamka kutoka usingizini mwake na hapo hapo akatoa sadaka dirham 12,000 ambazo zilizokuwa ndio kafara kwa Muislamu aliua kwa makosa. Subhanallah. Angalia hawa walivyokuwa. Urwa radhiallahu anhu anasema mara moja alimwona Aisha radhiallahu anha anatoa 70,000 katika chama cha kusaidia wanyonge, wakati yeye mwenyewe amevaa nguo yenye viraka. La ilaha illallah. Ndio katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wayutimuna at'ama ala hubbi, na wale ambao wanaulisha chakula ala hubbi, kwa mapenzi yao, miskin, wanalisha maskini, wa yatiman, wanalisha mayatima, wa asiran, na wanalisha wale mateka. Wanasema innama nutimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika sisi tunafanya haya liwajhi llah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala kushukuriwa. Haya yote tunayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatutaki malipo. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira, hakika sisi tunaogopa siku ambayo yauman abusan kamtarira, siku ambayo sura zitabadilika rangi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akawathibitishia kuwa wamepata kheri, akasema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah akawaepusha shari ya siku hizo. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadhratan wa surura, na watakutana na Allah wakiwa na furaha. Wajazahum bima sabaru, na watalipwa wanawake hao au wanaume hao kwa kile walichosubiri, jannatan, pepo, wa harira, na hariri. Subhanallah. Kwa hiyo haya ndio maisha mwanadamu anatakikana ayachukue, ajifananize nayo. Msichana wa Kiislamu anatakiwa atembelee katika nyumba za maskini, sio kutembelea tu katika sehemu za starehe, sio kutembelea tu malaika akawa anaona watu wanaishi maisha ya taraf na anasa. Basi kuna muda mtu anatakiwa mchukue mkewe awapeleke katika nyumba za wajane, awapeleke katika nyumba za mayatima, awapeleke katika nyumba za watu wasiojiweza, ili aishi ile neema ambayo alokuwa nayo ni neema kubwa kuliko kudai yale ambayo alikuwa hana mwanaume uwezo nayo, au akadai yale ambayo yakavuka katika sehemu ya mahitajio yake. Wewe ukiwa una kilo 100 za mchele umeweka ndani, mwenzio anakosa kilo 1 ya chakula. Kama mwanamke wa kuelewa na unayajua hayo, muhimize mumeo, mwambie tutoe kilo 1 kwa ajili ya jirani yetu, tutoe kilo 1 kwa ajili ya fulani mjane, tutoe kilo 1 fulani na watoto mayatima. Utakuwa umepata na hujatupa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yale ambayo mlokuwa nayo nyinyi katika mikono yenu inaisha. Wa ma inda Allahi baq, lakini yale yaliokuwa kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala yanaendelea kubakia. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanawake wema, walivyokuwa wakijitolea, wakifanya juhudi, wakisaidia waume zao katika kheri, sio kuwasaidia waume zao katika shari. Ja'alana Allahu wa iyyakum dhalika rajul, namwomba Allah mimi na nyinyi atujalie miongoni mwa watu hao. Walhamdulillahi rabbil alamin.